Hatukusudii kujenga chama cha ukabila, wala katika karne hii hatutegemei tuone chama cha ukabila. Ukabila ni ushamba. Ukiona mtu yeyote anaendekeza siasa za ukabila, huyu ni mtu muflis ambaye hajui kwamba binadamu katika dunia ya leo ya kidijitali, dunia yote iko kiganjani. Dunia ya leo huwezi kusema mimi ni Mtanzania nijitenge na dunia. Leo tunatumia wote simu za mkononi, dunia ya kidijitali. Tanzania hatujawahi kuunda simu hata moja. Hizi simu zimeundwa na mataifa mengine, lakini zinaunganisha dunia nzima. Hali kadhalika sisi kama wanachadema, sisi kama Watanzania, tuna wajibu wa kujiona kwamba ni sehemu ya jamii ya kimataifa. Tujenge mahusiano mema ndani mwetu, kisha tujenge mahusiano mema na mataifa ya jirani, na hatimaye dunia nzima tukashirikiane pamoja, kwani dunia siku hizi ni kijiji. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tabora, tumekuja hapa kama sehemu ya msafara wetu nchi nzima. Nitajitahidi nizungumze kwa kifupi iwezekanavyo, ili katika awamu ya pili ya hotuba yangu kwa siku ya leo tuende kwenye mambo yetu ya ndani, mambo ya kazi. Wana Tabora wenzetu, Tabora ni mkoa wa kihistoria, na unapozungumza kwa lugha ya Kiingereza wanaita struggle, ama kwa lugha ya Kiswahili struggle ni harakati. Tabora, hata baba wa taifa Mwalimu Nyerere alisoma Tabora. Kwa hiyo Tabora ni mkoa wenye historia ya mapambano. Wako machifu zetu tangu kina Mzee Mirambo, kina Isike, wote wale wametokea Tabora. Wako waasisi wa mageuzi nchi hii kina Mzee Fundikira wametokea Tabora. Wako kina Kasanga Tumbo. Na waomba sana wana Tabora, mkoa wenu una wapiga kura 1,470,000. Ni mojawapo ya mikoa yenye wapiga kura wengi. Kwa maana hiyo, Tabora ni sehemu muhimu katika kutengeneza umoja wa taifa hili, kuleta mabadiliko ya kuipeleka mapumzikoni Chama cha Mapinduzi. Lakini ili kutimiza azma hiyo, ni lazima Tabora tujitafakari. Kaskazini wanajitambua. Nyasa, kanda ya Nyasa kule Mbeya, Iringa wameshajitambua. Kanda zote za Ziwa Victoria na Serengeti kuanzia Mara mpaka Mwanza mpaka Kagera wanajitambua. Kanda ya Magharibi yenye mikoa ya Tabora, Katavi na Kigoma, tuna wajibu wa ziada. Na ili wajibu huu uweze kutekelezwa, kwanza lazima tuanze na sisi viongozi. Chama hiki hakijawahi kuwa na shida ya kukubalika, na nchi hii ina vyama zaidi ya 20, lakini hakuna chama cha upinzani unachoweza kukilinganisha hata kwa robo na Chadema. Ukiona mahali Chadema imeshindwa kushamiri, tatizo sio wananchi. Tatizo ni nani? Tatizo ni nani? Hiki ni chama ambacho ni chaguo pekee kwa wananchi. Chadema ni chama ambacho kinastahili kwamba tuko Tabora leo, ukumbi huu mpaka kwenye paa watu waning'inie, kwa sababu ni chama kinachostahili kubeba taswira ya matumaini ya Watanzania. Kwa hiyo hatuwezi leo tukajikita katika kukishambulia Chama cha Mapinduzi na kuuzungumza utawala bora tukiwa chama legelege. Nimewasikia kina mama wanazungumza habari ya katiba mpya, habari ya tume huru ya uchaguzi. Vijana ni kweli wamebeba ajenda ya mabadiliko kwa maana ya katiba mpya. Iwe ni haramu na kamwe isiwepo tena kuruhusu kiongozi yeyote aweze kutaabisha watu milioni 60 wa taifa hili, aidha kwa nia yake binafsi au ya chama chake. Hata angekuwa ni rais wa Chadema asiruhusiwe tena akawa juu ya sheria za nchi yetu.
Kiongozi yeyote atakayepewa dhamana ya kuwaongoza Watanzania aweze kuthibitiwa na katiba, aweze kuthibitiwa na mamlaka nyingine ndani ya nchi, ili taifa hili lisirudie tulichokipitia kwa miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo leo nakuja Tabora kuwapa pole na kuhamasisha viongozi na wanachama wenzetu wa Chadema na hata wasio wa Chadema namna ya kulipanga upya taifa letu kuendana na mahitaji ya wakati. Kwa hiyo nawashukuru sana wale wote ambao mmehudhuria mahali hapa, na hii ni sehemu ya ziara yetu ya mzunguko wa nchi nzima. Ni kweli kama alivyozungumza viongozi waliotangulia, leo tuliwajibika kuwa Dodoma, lakini kwa sababu mbalimbali kikao chetu jana hakikuweza kufanyika, basi tukaona tukifanye leo ili tusiiache Tabora nyuma. Tabora iwe sehemu ya ujumbe ambao tunaueneza katika taifa zima, kuliandaa taifa letu kwa awamu mpya ya utawala ulio bora, ulio na utengamano, ulio na mshikamano, usio na maumivu kwa yeyote. Na niwaambie wanachadema wenzangu, hatupiganii uongozi wa nchi hii kwa sababu tunatamani madaraka. Tunapigania uongozi wenye haki na wenye haki kwa watu wote. Hatupiganii nafasi ya uongozi ili tukalipize kisasi kwa Chama cha Mapinduzi. Tunataka uongozi wa nchi yetu tukasimamie sera bora za Chadema, tukatambulishe uongozi unaojali haki kwa watu wote, uongozi unaomwogopa Mwenyezi Mungu, uongozi wa kurejesha furaha.